Ndugu Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani Tanzania, Kaimu Afisa Elimu Mkoa wa Pwani, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo, mkuu wa idara mbalimbali kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo, wawezeshaji wa mafunzo kutoka TAI na NECTA, mkuu wa idara ya elimu sekondari, maafisa elimu kata, wakuu wa shule za sekondari, wakuu na washiriki wa mafunzo, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kuratibiwa na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, idara ya elimu sekondari. Wanufaika wa mafunzo haya ni maafisa elimu idara ya elimu sekondari, maafisa elimu kata, wakuu wa shule pamoja na walimu wawakilishi wa shule zote za binafsi na serikali wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yaliwezeshwa na maafisa kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania na Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Lengo la mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu na wasimamizi wa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo katika nyanja zifuatazo. Kwanza, ufundishaji na ujifunzaji kulingana na mtaala wa umahiri, competence based curriculum, lakini pia namna bora ya upimaji kulingana na mtaala wa umahiri, competence based curriculum. Matarajio ya mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yatakuwa chachu kwa walimu katika kuimarisha mbinu na njia bora za ufundishaji, ujifunzaji na pia katika upimaji. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa tupo katika mtaala wa umahiri, yani competence based curriculum, lakini kiasi kikubwa ufundishaji wetu na upimaji ulikuwa katika mtaala wa maudhui, content based curriculum. Mafunzo haya yamewahusisha walimu wawakilishi wa kila somo, hivyo kupitia vilabu vya masomo, yani subject panel zilizopo katika ngazi za shule na wilaya, tutahuisha maarifa tuliyoyapata kwa wenzetu ambao hawakupata mafunzo haya.
Msoma risala kwetu bibi. Naomba tena makofi tele kwa bibi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kabisa kile ambacho tumejaribu kushirikiana kuanzia mada za awali za kuona competence based assessment ni kitu gani na malengo yake, mpaka kuja kuangalia aina za maswali jinsi yanavyobadilika kutoka kwenye content kwenda kwenye competence, tutaiendeleza kule tuliko.
Taasisi ya Elimu Tanzania na Baraza la Mitihani, hao ni Kulwa na Doti. Ninaanza na maswali ya washiriki. Walimu walikuwa wanauliza mahusiano kati ya Taasisi ya Elimu Tanzania na Baraza la Mitihani. Labda nijibu kwa pamoja kwamba sisi ni Kulwa na Doti. Kile kinachoandaliwa Taasisi ya Elimu Tanzania kinakuwa assessed na Baraza la Mitihani.
Hapa namwakilisha afisa elimu wa mkoa, pata dharura kidogo, alikuwa aje kushiriki katika zoezi hili la ufungaji. Kwanza kabisa napenda kupongeza halmashauri ya kumpongeza kwanza mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki na sisi katika zoezi hili muhimu, pamoja na mafunzo haya mazuri yaliyotolewa ya competence based kwa walimu wa halmashauri ya Bagamoyo. Kama mkoa tunaahidi kwamba tutatoa maelekezo hata pia kushawishi halmashauri zingine zifanye mafunzo haya kwa walimu wao, kama pia kwenye risala yenu mlivyosema, ni muhimu walimu kupewa mafunzo ya mara kwa mara, hasa katika kipindi hichi ambacho mtaala umekuwa ukibadilika, mambo yakibadilika, lakini walimu wamekuwa hawapati mafunzo. Kwa hiyo hili lililofanyika Bagamoyo ni kama mfano kwetu, tutalisisitiza pia kwa halmashauri nyingine liweze kufanyika.
Nina furaha sana kuongea na maafisa mitihani wangu, nimewamisi siku nyingi. Najua pale kwetu tunajua kuta nne zilizoko pale, tunajua kukesha tu. Hapa tunaposema mitihani ya Mei iko kwenye.
Sio? Sasa kinachofanyika kule ni siri yetu, kwa sababu huwa hatuwezi kutamka kwamba mitihani tunaiahirisha, lakini ni lazima tutoboe, lazima tutoke, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya mitihani ya wilaya mliyeniita nije, mkurugenzi, pamoja na yaliyokuwepo mengi makubwa, lakini kwa kutambua tu wito huu ninakuja kuwaona maafisa mitihani wenzangu, machifu examination officer wa shule na maafisa mitihani watendaji na kamati ya mitihani. Mimi ni nani mratibu wenu nisije kuwaona? Ndio maana tukasema tumeadvance kidogo kwa kule shuleni kuandika kwenye CD, CD zinaletwa wilayani, wanakusanya, wanaunganisha jamvi, baadaye mkoa, yanaletwa baraza la mitihani, majina ya wasajiliwa wa mitihani ya taifa. Hebu niambie, CD likifika pale unalifungua halifunguki la mkoa, itakuwaje? Hayo sasa ilikuwa inatokea mikoa mitano CD haijafunguka, majina yote ya mkoa yamepotea, wanarudi kule wanaanza. Lakini serikali hii ya awamu ya tano tulitoa fedha kwa ajili ya kubadilisha kutoka kwenye mifumo ya kizamani kuwa kwenye mifumo ya kisasa na kuunda mifumo ya kusajili wanafunzi wa shule za msingi PREM kwa jina maarufu na shule za sekondari baadaye PREMS. Wanafunzi wote wa shule za msingi baada ya mifumo ya baraza kuundwa na wataalamu wa baraza ndani ya baraza. Na kama mtakumbuka, kuseminishwa walimu wote wa shule za msingi wanaohusika, na baadaye kusajiliwa kwa wanafunzi wote wa shule za msingi, usajili uliopelekea baraza la mitihani leo kuwa na ufahamu wa wanafunzi wote wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na wanafunzi wakapewa namba maalum, unique number. Na sio tu wanafunzi, kumjua mwanafunzi baba yake, mama yake, urefu wake, taarifa zake na kila kitu. Sasa wanafunzi leo tunaposema tunasajili mitihani, si wanafunzi wa darasa la 4, hatuhitaji tena kusajili kwa sababu wanajulikana, au darasa la 7 tunawajua na picha zao. Sasa wanafunzi wote nchini wa darasa la kwanza mpaka la saba wanajulikana. Kwa ukitaka wanafunzi wale unawajua kishule, mkoa, unawajua kitaifa. TAMISEMI wakifungua wanaona, Wizara ya Elimu wakifungua wanawaona, na sisi baraza tukifungua tunawaona kwa majina yao na kwa takwimu zao. Kwa hiyo nchi kama nchi na sekta ya elimu sasa ina uwezo wa kupanga mipango ya maendeleo ya muda mfupi na muda mrefu, kwa sababu wanajulikana. Mimi leo ukiniambia wanafunzi wa darasa la saba unadhani miaka 5 ijayo watakuwa wangapi, najua, kwa sababu nawajua watakapofika darasa la saba miaka 5 ijayo, mimi nawajua wako darasa gani leo, nawajua. Kwa naweza nikapanga itakuwaje. Kwa mfano darasa la 4 mwaka juzi nilikuwa na wanafunzi milioni 1, sasa la 4 nina wanafunzi 1,800,000 la mwaka jana, la mwaka juzi, la mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hili nalijua darasa la saba litafika lini. Na leo hii sekondari mko hapa, kwani hamjui? Kwani form 4 hii ya 450,000 kwani itaendelea tena? Ni miaka tu inayokuja minne ijayo, form 4 hii sio hiyo tena, itakuwa zaidi ya milioni 1. Twayajua haya kwa sababu ya mifumo iliyoundwa, iliyosababishwa na kuwezeshwa na serikali yetu ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano inaisha. Lakini bado ninyi mnafahamu, niwakumbushe tu kitu kimoja. Zamani zile mlikuwa wanafunzi wetu, watoto wetu wanapoomba kujiunga na chuo kikuu, vyuo vya kati NACTE vya nini, walikuwa wanajaza fomu ya maombi. Wanajaza fomu, alafu unachukua vyeti, unapiga photocopy, unaambatanisha, ndio unaenda kupeleka chuoni wakujadili ili wakudahili. Si ndio ilikuwa hivyo jamani?
Aliagiza kwamba kuanzia sasa vyuo vikuu vyote na vyuo vya vitadahili vyenyewe. Sasa zamani walikuwa wanadahili kupitia mfumo wa TCU. Si mnakumbuka ule mfumo wa kudahili? Sasa wasema watadahili wenyewe. Na ile TCU ili waweze kudahili tulikuwa tunawapelekea sisi matokeo kwenye CD. Sasa ina maana kama kila chuo kinadahili, tutabeba matokeo tupeleke kila chuo. Itawezekana kweli? Kwa hiyo wataalamu wa baraza wakakaa, wakakongamana, wakainama, wakaibuka. Walipokuja kuibuka, wakaibuka na mfumo mpya wa kuwawezesha vyuo vyote nchini vikuu na vyuo vya kati vyote na sekretarieti ya ajira wawe na uwezo wa kupata taarifa za matokeo ya wananchi mtu yoyote kidijitali. Mfumo huo unaitwa API. Sasa mfumo ule wezeshi unawezesha mtoto anapoomba labda kudahiliwa chuo kikuu akitumia simu yake ama akitumia internet kwenye kompyuta, akiingiza taarifa zake, akiomba, naomba nikasome chuo kikuu cha Dar es Salaam, naomba labda UDOM, naomba labda SALT, naomba IFM na kadhalika. Yeye anaona anatuma IFM nyuma ya pazia, akituma hivi zile taarifa zinapitiliza pale, sio chuo kikuu cha Dar es Salaam tena, zinaenda baraza, zinabeba matokeo yake yote, zinapeleka chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu anaendelea na kudahili. Mambo ni mazuri kuliko kawaida. Serikali ya awamu ya tano. Ndio maana sisi kila kitu kilichopo tunaona kabisa, unamuona kabisa hayati yu hapa, kwa sababu maisha yanaishi, kazi zinaishi, ziko hai. Lakini kama hilo halitoshi, mkumbuke huko nyuma tulipokuwa tunaandaa mitihani ya taifa, tulikuwa tunachapa na kuhesabu kwa vidole. Jamani, ilikuwa kazi. Unafungia mtihani Bagamoyo Sekondari, unaanza watahiniwa ngapi? 65, si 100. Mnaanza geography. A, B, B, kwenye bao. A, B, B, nchi nzima unafungaje? Sasa hizi ni sekondari 5,000. Hebu weka shule za msingi 18,000. Unafanyaje? Na sasa hivi watahiniwa ndio hao darasa la 4, milioni 1 laki gani masomo yote, unafanyaje? Tulikuwa tunafanya kwa vidole. Alafu hatukuwa na mashine za kuchapa za rangi. Mitihani yetu ilikuwa ni black and white. Kama mnakumbuka wale wana jiografia wenzangu, unaletewa ramani ile au picha ya pamba na pareto, hivi unajuaje kwamba hii ni pamba black and white? Sasa kwa hiyo mwanafunzi unampa mitihani miwili. Mtihani wa kwanza unaompa ambao hastahili kuujibu ni ule wa kujua picha, hii ni pamba ni pareto. Kwa sababu maswali mengine ya mtihani ni mpaka ajue ile picha. Sasa pamba na pareto zinafanana. Anaweza akaona hivi, yeye jicho lake likampelekea kusema pareto, kumbe wewe umepiga pamba. Unamuuliza swali la pamba anajibu pareto, alafu anapigwa zero. Sasa tulipoiomba serikali ya awamu ya tano, jamani, kuna teknolojia mpya, kuna mashine za rangi, kuna mashine za kwa vidole